Anakuangalia sana, unaombea acha kuniangalia, acha kunivalue. Ukiona mtu anakuangalia sana, unaombea wewe, acha kuanza kunihesabia bei, eh? Hizo ni vitu zinaendelea day and night, day and night, day and night. Hata watu wanashikana mikono hivi wanakuuza. Hmm? Nakwambia ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Watu waombe. Mungu tu atusaidie, we go back to prayers. Kenya must be a praying nation. The other thing is demonic influence increases. Demonic influence increases. Huh? Unaona maajali zingine zinafanyika huko zinakaa kama drama. Wewe umeshaona Nissan ni mzima ya familia mzima inaangukiwa tu na lori. Na hizi malori na maaccidents zinazo ndio zimewekwa hizo mambo za kutoa sacrifice. Hmm? Hebu angalia hizi magari zote zinagongwa tu na lori, inagongwa inaisha inaisha kabisa. Na kuna baki kamtu kamoja. Hiyo mambo muone inakaa funny. Hmm? Yani demonic influence increases. Yani mambo zingine zinafanyika hivi. Lasia maupepo, mamvua, yani mwezi juu yenye si mvua inyeshangi, mnaona mafuriko inabeba watu. Hmm? Vitu zingine abnormal, mafuriko, mvua ingine inanyesha mnashangaa. Inabeba kila kitu. Inabeba kila kitu. Nairobi ni mahali flat, unakuta mvua imenyesha, imefunika karibu kila. When a nation does not pray, vitu zina happen, vitu abnormal. Mnaona mbuzi inazaa mtoto, kunafanyikaka hivyo? Ati kondoo inazaa mtu. Ai, zingine ni maajabu. When a nation, it is a serious thing. It is a serious thing. It is a serious thing. When a nation does not pray, things happen. Abnormal things happen. Abnormal things happen. Hebu oneni magonjwa. Kansa imekuwa kama homa. Kidney failure. Name all these diseases. Zimekuwa tu ni kama homa. Watu siku hizi wakikufa, hata hiyo emotion ilikuwa kwa watu wakikufa imeisha. Mtu anakufa anazikwa na hiyo story inaisha na watu wanaendelea. Hmm? When a nation stop praying, people turn to counterfeit spirituality, counterfeit uombaji wa sanamu. Wengine wameweka tu miungu, wengine wamejifunga waist wakikuwa wanazita ithito. Hmm? Wengine wanabeba tu mauchawi hivi hivi. Niliona leo wakati ati mama anazika kuku, mtoto wake akamea mkia. God. Alizika kakuku, mganga akaitwa, mganga kuja kutoa kakuku. Gai, mama akaanza kusema mimi kama hivyo ndio imefanyika, mimi hata sitaki hiyo kuku. Anapatia kuku, anakataa hiyo kuku yake, na kijana yake amemea mkia kama ya ng'ombe. Hmm? People turn into counterfeit spirituality. Counterfeit. Mnaenda kuomba shakaula, mnaenda kuomba sijui wapi. Yaani uombaji wa sanamu wa mashetani umezidi, vitu zingine abnormal. Watu wanakuwa self-centered. Makanisa si hakuna Mungu anaombwa, wanafunza nini mafunzo ya prosperity, wanaiba paka maskini, wanawamaliza. When a nation stop praying, wakati taifa limekataa maombi. Where prayer is absent, darkness find room to operate. Eh? Giza inapata nafasi ya kutawala. Wakati hakuna maombi, when prayer is absent, darkness find room to operate. Giza inapata nafasi ya kutawala. Decline in justice and integrity. Hapa ni pale unakuta sasa hata majaji. Hapa kulikuwa stori ya shosho na anti waliendea kijana wakamwendea wakasema amerape kazini yake na wakatengeza kesi ya uongo na wakatengeza kesi ya uongo. Huyu kijana alikuwa form 4, he was 19, 18 years old.
Wakampeleka polisi. They thought it was a joke. Kijana kwenda kupelekwa kotini, nafikiri walikuwa wamepeana bribery kwa kila mtu, kwa mapolisi wenye walimshika, kwenye alipelekwa huko cell, kwenye alienda kotini, jaji alilipwa, jaji akamhukumu kumfunga kifungo cha maisha. Mtoto wa 19 years, 19, 18 years by the way, kwa sababu alifungwa mwaka moja, alitoka akiwa na 19. Na kuambia, na wakamweka ndani na wakamfunga, akafungwa maisha. A young guy, a very young guy, kwa sababu ya wivu. Na unajua ni nini? Ni ushetani. Dada ya mama ya huyu kijana alikuwa anataka bwana ya mama huyu kijana. Wakati alikosa hivyo, akatengeneza tu kitu cha kuhata dada yake wakiwa na mama mzazi. Just imagine when a nation stop praying, all sort of things, people turn to counterfeit spirituality. Yani wanaturn kwa vitu za kishetani kabisa. Huyo kijana ni Mungu tu alimsaidia, ni Mungu tu alimsaidia. Na shosho ako anajua atafungwa forever. Sasa shosho alienda akageuka akasema ni ilikuwa uongo. That is when huyu kijana alitoka last week, ilikuwa hapa TikTok. Kijana mdogo kabisa alikuwa amefungwa 4G kwa sababu ya wivu. Ati my sister akuwe anataka my husband. What is that? Is that not demonic? Na hii kitu inaendelea. Hebu chunga sana, leta dada yako kwako ukuta ulibadilishia serikali asubuhi. Mzee anajifanya atoki nyumba mapema, kumbe anabaki huko akimwaga mate, akijitengenezaga huko na dada yako. Don't bring your people in your house. Hivyo ndio wanafanya. Hasa vile huyu sister yake alikosa kupata bwana ya sister yake, akajua ni kijana atapeleka jela, akasema amerape mtoto wake. Shame on her. I still tell her shame on her. Si hata ningetafuta kitu kingine. Let me tell you, nilisema huyu atalipa dearly, huyu atakutana na Mungu. Kijana alifunguliwa, kijana alifunguliwa, a young guy. When a nation stop praying, wakati taifa limekataa kuomba, mambo kama hayo ndio huwa yanatokea. Hakuna haki, hata majaji hawakati kesi kwa haki, wanakata tu venye wanataka. Majaji wanahongwa tu, hata sijui kama kunakuwa na justice hata baada ya uchaguzi. Mi naonaga tu kama wanakuwa wamekuwa corrupt, eh? Hata sijui kama tunatawaliangwa venye Mungu anataka tutawaliwe ama tunatawaliangwa na uongo. Tukiingia kwa serikali promises za uongo. When a nation stop praying, na wakati watu wanakosa kuomba wana brainwashiwa haraka. Ebu ona venye walidanganywa ati sijui tunaingisha sijui nini maneno ya Mungu na what have yous. Sahii kanisa iko wapi? Haina sauti, haina meno. It is a toothless dog, it cannot bark. Inalala tu, kanisa tu iko hapo inalala tu. Wakitio bahasha wanaongana miguu wakikimbia kwenda kuchukua. When a nation stop praying, hi. When a nation stop praying, those are the things that happen. Law enforcement become compromised. Hata sheria zinakuwa compromised. Ile sheria mlikuwa mmeweka zinakuwa compromised, hazifanyi kazi, hazifanyi kazi. Kila kitu inakuwa compromised wakati nchi imekataa kuomba, wakati nchi imekataa kuomba. Leader abuse powers, leaders abuse power. Viongozi saizi tunaona venye wana abuse power. Ati mtu anakuta watu kanisa anapiga matear gas na live gas, na live gun bullets. Leaders abuse power. Tumeona venye power imekuwa abused. Niliona another, what do you call them, activist anavurutwa kama gunia yenye imeoza, anavurutwa left right, hata unashindwa huyo mwanaume hata akivurutwa na mtu mmoja anaweza toroka kweli? Anavurutwa na maaskari wanne, a human being. Abuse of power, abuse of power. Hebu sahii shikwa na karau uone venye atakutandika vizuri. Abuse of power. Mtu hata hapatiwi nafasi ya kujitetea.
Unawekelewa makofi, unatupa network. Kushiku tu hivi kabla useme kitu hivi umegongwa, ni kama nyoka imetoka kwa shimo. When a nation stop praying, wakati taifa limewacha kuomba, wakati taifa limewacha kuomba, mambo kama hayo yanafanyika, mambo kama hayo yanafanyika. The poor and vulnerable suffer. Maskini na vulnerable. Vulnerable ni kama watu wenye ni vilema, watu wenye hawasikii, yani uko na disability fulani, au ni watu vulnerable. So the poor, maskini, maskini, kama kuna watu wako na shida saa hii ni maskini. Sijui wanaangaliwa na nani, na unasikia nation haiombi, na Mungu ndio hawa ndio wanakuwa watu wa Mungu. Na sasa kama taifa iombi, ni nani wao? Hai, ni nani wao? Wameachiliwa kabisa. Poor and vulnerable suffer, they are really suffering. Kuna watu wanalala bila meal, hata they are going for days without food, kwa sababu hiyo nchi haina huruma, haina Mungu. Kwa sababu wakati watu wako na umungu ndio wanakuwa na huruma, they become merciful, they become compassionate. Lakini kama hakuna Mungu, mm-mm. So there are people who are suffering, sick are suffering, vulnerable people are suffering. Hata sijui kama wenye wanakaka street siku hizi wanapata pesa, kwa sababu the level of poverty has gone so high. Nchi isipoomba umaskini unakita mizizi. Hao watu hao vulnerable hata wako in danger hata ya kuabusiwa sexually. Magonjwa yanazidi kwa sababu watu hata wajali, watu wajali, there is no control of anything. Na hiyo mahospitali hazina dawa, hazina hata wafanyakazi wako karibu kukosa hata nini pesa ya kulipwa. Nasikia mpaka Kenyatta hata hakuna chakula, watu wapati chakula. Kama wapati chakula, dawa ndio wanapata. When a nation stop praying, when there's no prayer in a nation, a prayerless nation loses its moral compass. Inapoteza direction kabisa, inapoteza direction kabisa. The other thing is loss of God's favor and protection. If a nation is not praying, it has not God's favor. Kwa sababu tunaitishanga favor ya Mungu, kibali cha Mungu kwa maombi. Na ile lugha Mungu wetu anasikia ni maombi. Ile lugha Mungu anasikia ni maombi. Na hapa ni kila group, Waislamu waombe, Wahindi waombe, Wakristo waombe. Sasa inaonekana ni kama watu wamefika mahali wameingia kwa comfort zone, wamesahau maombi. Na ndio unaona mambo inafanyika, mambo abnormal. Throughout scripture, nation that abandoned prayer eventually faced economical instability. Hebu niambieni saa hii sukari inatoka pesa ngapi? Ukiwa na watoto 10, kilo moja ya sukari itatosha? Economical instability. Yaani na hata mtu anaweza uza venye anataka. Hata akitaka kuongeza bei anaweza ongeza. There is no stability. Hakuna stability. Kwanza saa hizi hakuna stability ya kitu. Pesa imeingia kwa makampeni, watu wako mashughuli, wamesahau every ofisi hazina, hazifanyi kazi. Life is so expensive. The gap between the poor and the rich is so huge. Maskini wako tu huko wamejifinyilia na huko Mathare. Nao wadosi wako tu na huku juu wanaishi tu maisha zao bila hata hawajui kama kuna Mungu mbinguni, hawajui. They don't know whether there is a God in heaven. Wanaishi tu maisha yao. Natural disasters. Disaster. Hebu oneni, nilikuwa nawaambia je, ile mafuriko yenye ilikuwa. Mafuriko tu inatoka from nowhere. A nation is not praying. Ma accident from nowhere, a nation is not praying. Unakuta hata ma accident yenye huwa happen ina happen kama gari moshi unakuta zinagongana.
Have you ever heard something like that? Mameli zina sink. Huh? Wakati taifa haiombi. Unakuta kwako tu mende inakuwa inataka kutoshana na panya. Yani things just happen. Unatukuta wanyama wanatoka game park. Nisikie mama mwingine akilia venye wameharasiwa na babu mpaka zinawarape. Wewe umeshasikia mambo kama hizi, wamama wanarepiwa na mababu. When a nation is not praying. Hi Teresia. Na Dennis. What ati babul zinalipwa mama, ati zinaingia kwa nyumba zinajiserve chakula, ati inapoesha githeri na maji baridi inaanza kukula. Ikikuta githeri ikipikwa jikoni, inachukua maji baridi inamwagilia, inapoa, inaanza kukula na ina dominate nyumba. Mnakaa huko mmejikua. Huyo mama alisema ati ilimuinua nguo mpaka huko juu, ni Mungu tu alikuja. Wamama mjipange, wenye mnakaa huko karibu na game park, make sure unavaa trouser na tight. Hiyo kitu inajua kila kitu. When a nation is not praying, natural disasters zinatokea. Niliona upepo ingine Naivasha ilikuja ikatoa mabati yote ya shule, nikaangushia watoto kwa darasa. Natural disasters, vitu zingine abnormal. Mvua inanyesha mpaka roadway inabeba watu. And so many abnormal things. Shimo niliona imetomboka kwa njia ya London. Natural disasters. Moto tu inawaka bila kujulikana kwenye imetoka. When a nation is not praying. Foreign oppression. Manchi zenye zimeendelea zinaanza kuwafinyilia. China, US zinaanza kuwafinyilia. Foreign oppression, munafinyiliwa. Mkiwa na madini inakuja inachukuliwa. Kama mko na gold inakuja inachukuliwa, na hamna say kwa sababu hamna maombi, hakuna maombi. Kwa hivyo wanakuja wanadominate na wanawa control. Mnachukuliwa huko, mnapelekwa Russia, mnawekwa first nini huko mbele, mnashutiwa, mnauliwa wote, mnadanganywa, mnapelekwa kazi, mnapelekwa kwa jeshi ya Russia, na nyinyi ndio mwende mkakufe. Wengine wanapelekwa Gulf, mateso tupu. When a nation is not praying, hapo ni watu wanachukuliwa wanaenda kuwa slaves. Hizo ni vitu zinafanyika. Why are they happening? Because the nation is not praying. Nchi haiombi. Internal collapse. Yani mambo tu zina collapse tu, mnaona tu mambo zina makampuni zinafungwa, kina Pyrethrum zinafungwa, kina KCC zinafungwa, things collapse, internal collapse. Vitu zenye zilikuwa zinasaidia nchi zote zinakufa, makampuni za kahawa, makampuni za chai, yani kila kitu yenye ilikuwa inaleta resources kwa nchi ina collapse when a nation is not praying. Utajiri wa nchi unachukuliwa wote, unapotea wakati taifa haliombi. Not because God is cruel, but because rejecting him removes his covering. When you reject God, you remove his covering. Wakati unakataa Mungu, unatoa upako wake, nini, covering yake. So ni afadhali tumrudie Mungu kwa maombi. Tukiwa na mfano moja, Israel repeatedly fell into bondage whenever they stopped seeking God. Wana wa Israeli walikuwa wanaingia tu kwa mambo kwa bondage wakati wowote walikataa kumtafuta Mungu. So tukikataa kumtafuta Mungu, njia ni ile ile. Kitu kingine kinafanyika, the church become powerless. Sasa watasema ni watu wanaingilia kanisa, wamekataa kuomba, kazi yao ni kukimbizana na pesa, watajirike, wapeleke mama Mercedes, wapeleke maprado, wapeleke ati yao ndio waombezi mapasta. Ndio hii churches become powerless, zimekosa nguvu. They are toothless dogs, they cannot bite.
They're just sleeping. They cannot even do anything. They are just sleeping hapo tu, zinajiangalilia watu. Umeshaona dogi imechoka, inalala tu hivi, mtu akipita inafuanisha macho hivi, anaenda inarudi inalala. Sasa hizo ndio makanisa za Kenya zimekuwa so powerless. Huh? When a nation stop praying, even believers become lukewarm. Hata Wakristo wamekuwa lukewarm, wanakaa tu kama maji. Eh? Wanakuwa distracted, wamechanganyikiwa, hata wajui waangalie wapi, wajui wafanye nini, wamechanganyikiwa. Eh? Wanakuwa spiritually weak, wanakuwa very weak. Hata sentence moja hawezi kuanza, "Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunalinua hawezi. Wanakuwa spiritually weak. Niliwaambia tukaange na Bible karibu, nikawaambia zangu zinakuwa kwa kona zote, hata wawezi omba. Hmm? Acha niwasomee Psalms 130, 133. Wamekuwa lukewarm, hawaombi. Hata Biblia siku hizi zimejaa vumbi. Hmm? Wakati watu wamemsahau Mungu, naye Mungu anawaondokeaga. Tena niwasomee Biblia, at least pengine kuna mmoja atachukua na hiyo joto ya kwanza kuomba. Hmm? Nawasomea Psalms 133, inakuwa na verses tatu. Inasema, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like precious oil poured on the head, running down on the beard, on the beards, running down on the Aaron's beard, down upon the collar of his robes. It is as if the dew of Hermon were falling on the Mount Zion. For there the Lord bestow his blessing, even life forever and ever." Amen. I love the word of God. Ati palipo na umoja Mungu anaweza kuachilia baraka zake. Nyinyi mmebarikiwa wenye mko hapa. Mm? Kwa sababu tuko na umoja, si ndio? Naona mmenijoin hapo. Hmm? Kwa hivyo Mungu amewaachilia baraka zake. Where there is unity, good God is able to release his blessing forever and ever. You are blessed, you people. Hmm? Thank you. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kumpenda huyu Mungu. Saa zingine inakuwa ni kazi, lakini ukijua siri, siri ni Yesu. Sisi tumefika hapa, tumefika kwa sababu ya huyo Mungu. Huruma za Mungu tu. Na mnifuate, niko TikTok, mnifuate, mnifuate watu wangu, mnisaidie kunipatia energy, mnifuate. Hmm? Mama Kejedel. Kitu kingine ni more influenced by culture and scriptures. Watu wanakuwa influence na culture. Unakuta makacha zenye zilikuwa zimeisha, watu kuchinja mambuzi, kwenda kwa milima kuomba sijui nini, kuomba miungu ya milima. Sasa saa hii ndio imejaa kujaa. Watu wamesahau maombi, wamerudia miungu ya zamani, wamerudia idol worship, wanaomba miungu ambayo si ya kweli. When a nation stop praying, they open a door for demonic worship. Hmm? Watu wanaanza kuomba vitu zingine, wanaanza kuomba miti, wanaanza kuomba nini, wanaanza kuabudu pesa, wanaanza kutoa makafara ya watu, wanaanza kufanya hizo vitu zenye si za kawaida, wakati taifa limekataa maombi. Mambo kama hayo yanatokea. A prayerless church cannot transform a prayerless nation. A prayerless, unasikia kwanza hii shida niliwaambia tu, na I know most will not love me. Niliwaambia kama kuna failure yenye imefikisha Kenya penye imefika ni kanisa. The church has become prayerless, and when the church become prayerless, the nation become prayerless too. Kwa hivyo ile kitu imeangusha taifa ni kanisa, na ilianza tu baada ya election. Wakati wa ile election na kuchaguzi, hapo tu ndio kanisa ilianza kuanguka na imeangusha taifa. Saizi Kenya inaendea rim, inaendea rim, haina pressure, inaendea rim. Kanisa ndio imeangusha taifa.
Mwenye ako karibu na pasta amwambie ni nyinyi mmetuangusha. Ama wewe kama ni mtoto wa pasta unamwenda unampigia simu unamwambia, "You people, you have failed the nation." Ni hao wameangusha taifa. Hmm? Ni hao wanatuma watu wakufe na maajali. Ni hao watu wanatuma watu wapigane. Ni hao watu wanatuma watu waulizwe maswali ingine fake hapa hivi ati kwa nini ati Ngina Kenyatta ajikufa. How can you ask such a question? Hmm? Ni hao wamefikisha kanisa penye imefika. Kanisa, we are blaming the church. We are blaming the church. Church imefikisha taifa penye iko, ndio inafanya kukuwe na siasa mbaya, siasa chafu, siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanisha taifa. Ni kwa sababu taifa haina maombi. Saizi wangekuwa wameshikana wanaombea taifa, hakuna kitu kama hiyo wanafanya, sababu wale watu walikuwa wanachunga waliwageukia wakaanza kuwakula. Sasa hawa watu hawezi kuwaamini. Unakuta hata kama unaweza kuja kutolewa kwako waibe pesa yako because they are just after money. Hao ndio wameangusha taifa, wao ndio wameangusha taifa. So nikielekea kumaliza, kwa sababu najua kesho, najua sasa watu wako tayari kwenda mashughuli za siku. Ninataka tu tuone the nation that prays versus the nation that doesn't pray. Taifa linaloomba tukifananisha na taifa ambalo haliombi. Taifa ambalo linaomba, one, experience God's favor. Taifa ambalo linaomba linapata kibali cha Mungu. They got God's favor. Taifa ambalo haliombi halipati kibali cha Mungu. Kuna giza, kuna dryness. Huh? Experience spiritual dryness. Wanakutana na ukavu wa kiroho, spiritual dryness. Taifa ambalo linaomba lina familia zilizo na nguvu. Unapata familia ambazo zina nguvu, familia ambazo zinapendana sana sana zinapatikana katika taifa ambalo linaomba. Taifa ambalo haliombi, familia zinavunjika. Divorce ni kama kitu ya kawaida. Unaolewa na kesho unawachana. Watu wanafanya harusi hata wamalizi mwezi, whip, kila mtu anachukua zake. Hilo ni taifa ambalo haliombi, haliwezi likasimamisha ndoa, kwa sababu makanisa hata ziwezi kucancel watu wenye wanaoana, wanawashikanisha tu, wanawaambia songeni. Watu wakienda na huko wanaenda wanapigana, siku mbili wameachana ama wameuana. Taifa ambalo haliombi linapatia watoto sumu, kama venye tuliona mtu akipatia watoto watatu sumu na wanaua watoto wengine, wanawanyonga wote na wanajinyonga. Hilo ni taifa ambalo halina Mungu. Hmm? Taifa ambalo linaomba liko na moral clarity. Mambo morally, mambo yote iko clear, watu wanaelewa. Hmm? Kama ni kuabudu, tunaabudu Mungu, hatuendi kuabudu sanamu. Kama ni kuomba, tunaomba Mungu, hatuendi kuomba maneno ya miungu zingine. Kama ni kuamini ya utajiri, hatuendi kwa Illuminati, tunamwambia Mungu atupatie utajiri. There is moral clarity. Taifa ambalo waliombi ama kanisa ambalo waliombi liko na moral confusion, wamechanganyikiwa tu, ni watu wamechanganyikiwa, wanaomba mashaitani, wanaenda kwa Illuminati, wanakunywa madamu za watu, wanatoa watu ulimi, wanatoa watu makucha, hiyo mambo yote ya ushetani. Taifa ambalo haliombi. Naona simu yangu inaisha chaja, lakini nitasonga songa. Taifa ambalo linaomba lina umoja. There is unity kwa taifa ambalo linaomba. Taifa ambalo haliombi lina mgawanyiko. Kama sahii mgawanyiko ambayo tuko naye ya kisiasa, watu wamegawanyika, watu wamedharawana, watu wanapigana kisiasa, watu wanatukanana kisiasa. Taifa ambalo haliombi. Taifa ambalo linaomba linalindwa na Bwana ama linalindwa na Mungu. Taifa ambalo haliombi ni very vulnerable, liko wazi, mambo yote mabaya yanafanyika, upepo, mafuriko, kuna njaa, kuna Hiyo ukavu, kuna jua, hizo vitu zote. Taifa ambalo haliombi. Taifa ambalo linaomba lina mwamuko, lina revival. Taifa ambalo haliombi ni rebellious, linapigana na Mungu, linapigana na Mungu. Sasa tumekuwa tukisema Kenya is the springboard of revival. Sasa kama hakuna maombi, revival itatoka wapi? Kutakuwa wapi na mwamuko wa kiroho kama hakuna maombi? It's very dangerous. Hi Evans. It's very dangerous. Taifa kuwa halina maombi. Nikielekea kumaliza, kitu kimoja, Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama taifa limekataa kuomba, Mungu amejifichia watu wake, ako na remnants zake. Hata siku ya Elijah, Elijah alikuwa anasema amebaki peke yake, lakini Mungu alimwambia nimejiwekea wangu 700. Kwa hivyo hata saizi kuna remnant. Najua hapa kuna waombezi ambao Mungu amebakisha, ambao bado wanaomba. Tuzidi kumuomba Mungu. Inasema ati hata kama taifa limeacha kuomba, Mungu akosi kujiwekea mabaki yake. There are still remnants. Maombi yako yanajalisha. Your prayer matters. Your prayer matters. Kwa hivyo kama unaomba, endelea kuomba, usikachoke, endelea kuomba. Ombi la mtu mmoja linaweza ponya nchi. Endelea kuomba. Pia huduma yako inajalisha. Your ministry matters. Kama uko na huduma na huduma yako unaamini huduma yako imesimama vizuri, endelea kuitia nguvu, endelea kuisimamisha kwa maombi. Pia sauti yako ni ya maana. Your voice matters. Kama sasa venye saizi ninaongea, my voice matters, your voice matters. Ongea, tuongee jambo hili, tuambie watu waamuke kwa maombi ili tuweze kuombea taifa liweze kusimama tena. God told Abraham that even 10 righteous people could preserve a whole city. Mungu wetu ajalishwi na mambo mengi. Aliambia Abraham hata watu 10 wanaweza tuma niponye nchi. Kwa hivyo ile kama kuna watu ambao bado wanaomba, hao ndio Mungu atafocus na wao, na hao ndio watafanya yeye aponye nchi, kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. So nataka tu tujiulize, tunajua venye hata kama ni kanisa moja imesimama hivi na imesimama na Mungu, venye inaweza fanya kwa sababu ya taifa, inaweza fanya mambo makubwa kabisa kwa sababu ya taifa. Kwa hivyo tuchukue hatua ya kuliombea taifa, especially kama saizi tunaelekea mwaka wa 2027 ambao ni wa uchaguzi. Kama hakutakuwa na maombi, it will be the worst year, it will be the worst election, it will be the worst time that we ever saw. Kwa sababu kutoka vile serikali iliingia, mambo ya maombi ni kama ilididimia, ilirudi chini. So huu ni wakati ambao tutaomba Mungu ili aweze kurejesha maombi katika nchi. Ninawapenda sana na najua tutaanza kuomba na kuombea taifa la Kenya. Mungu wa amani awabariki na Mungu wa amani awatende mema. Ninawapenda sana. Bye bye. Let us keep praying because our God is faithful. May God bless you. May God preserve you. May God make you prayerful. And let me tell you, sure, prayer is the most key to stop peace. Yeah, it is. I just wanted to tell you that prayer is very crucial. Prayer is very crucial. And prayer is the only language our God understands. Maombi tu ni lugha ambayo Mungu wetu anaelewa. Kama unaweza kuomba, anza kuomba. Mungu wa amani awabariki, Mungu awatende mema na Mungu awatimizie mahitaji ya mioyo yenyu. Wacha tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda, na wapenda kwa sababu ya Kristo. Kwaherini.